Hiyo public hospital ya kila mtu.
Kwingineko, zaidi ya familia 300 zikiwemo za wakimbizi kutoka eneo la Kalobeyei katika kaunti ya Turkana zitafaidi kutokana na mradi wa maji eneo hilo unaolenga kukabili athari za ukame uliozinduliwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma na hospitali ya rufaa ya Lodwar. Mradi huo unaofadhiliwa na mashirika tofauti pia unalenga kuimarisha ufugaji wa samaki na kilimo, na vilevile unapaniwa kuzalisha chakula tani 640 kila mwaka ili kukimu mahitaji ya wakazi eneo hilo.
Kaunti ya Turkana ni mojawapo wa kaunti 23 zilizoathirika pakubwa na ukame na kiangazi kinachozidi kushuhudiwa katika maeneo mengi ya nchi. Hilo hata hivyo huenda limepata suluhu ya kudumu baada ya mradi wa maji kujengwa eneo hilo, huku familia zaidi ya 300 zikiwemo za wakimbizi zikitarajiwa kufaidi ili kudhibiti athari za ukame.
Climate change is showing its impact to the food chain supply of all the communities, and usually the main suffer is coming from the supply of irrigation water and drinking water. You may have some kind of water that is probably good for irrigation, but not good for drinking. A farmer without water, how can it survive to do the farming? So that's why we came up with this solution of having a machine running fully on solar, no electricity needed, no diesel needed, electricity from the grid, I mean. No diesel needed, and then you have it all by solar, producing hygiene drinking water and irrigation water at the same time, plus the fish farm, all managed and controlled by the same machine.
Kulingana na wadau, mradi huo uliozinduliwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma na katika hospitali ya rufaa ya Lodwar utafanikisha kupatikana kwa maji safi, unyunyizaji mimea, ufugaji wa samaki na kilimo. Ufanisi wake pia utatokana na ushirikiano wa mashirika tofauti na kushirikisha jamii ya eneo hilo, dhamira kuu ikiwa ni kuafikia lengo la usalama wa chakula, kando na kuhakikisha hospitali hiyo inakidhi mahitaji ya jamii.
That from today, Lodwar Hospital is fully independent for its drinking water, for its protein needed for its kitchen and vegetables needed for the kitchen, is fully independent for its plastic recycling, no need to burn them, and at the meantime for organic waste coming from whatever things happening in the hospital.
In terms of sustainability, this hospital is going to be solar powered, it's going to be independent, it's going to have produce its own vegetables and fish, and it is also going to produce about 6,000 cubic of clean water, and some of that water will be used, will be packaged properly and be sold as an additional resource for hospitals.
Mradi huo unatarajiwa kuwezesha uzalishaji wa tani 640 za chakula kila mwaka na kutengeza nafasi za kazi 15 za moja kwa moja, huku nyingine 60 kwa njia nyingine. Mradi huo umejumuishwa na ule wa kubadili kinyesi kuwa nishati. Alan Ochanda, KTN News.
Maskauti wa kaunti ya Trans Nzoia wamefanya zoezi la kusafisha mji wa Kitale ikiwa ni kumbukumbu ya mwanzilishi wa chama cha maskauti nchini na